Vipi, nini kinatokea? Kwa sababu naona unainama kabisa.
Inaniuma sana, inaniuma sana.
Shida ni nini?
Tumefungwa.
Imekuwaje mchezo wa kwanza huu mnaanza nyumbani Dar es Salaam na mnaupoteza mchezo huu?
Wachezaji wamejituma sana, lakini forward hatuna.
Kwa hiyo shida ni forward.
Forward, forward, forward.
Kwa matokeo haya mnaashiria nini kwenye mchezo ambao mnaenda kucheza ugenini? Nyumbani mmepoteza mchezo.
Hamna kitu, wale wasiporuhusiwa hamna kitu, hamna kitu. Bado tutaenda kufungwa. Kama nyumbani tumefungwa, huko tutakuwaje? Huko sana sana tutapigwa 4-3. Kama nyumbani kwetu tumepigwa, huko inakuwaje?
Changamoto ni kusema wachezaji hawajajituma au ni upande wa kocha
Wachezaji wamejituma sana, sema maforward Yakuba yeye na goli anakosa.
maandalizi yalikuwa mabovu pia.
Maandalizi yalikuwa mabovu.
Una neno gani la kuambia saa wana Yanga kidogo ambao pia
Nitawaambia nini wana Yanga? Nitawaambia nini? Wao wenyewe wameona kosa liko wapi. Wao wenyewe wameona kosa liko wapi.
au Haji Manara ameanza, amekuja Yanga, amekuja kama na mikosi vile kwenye klabu.
Haji Manara hana mkosi wowote wala hana shida yoyote.
Shida iko wapi?
Shida ipo kwenye ushambuliaji.
Shida iko wapi?
Yaani ushambuliaji, shida ipo kwenye ushambuliaji.
Kwa hiyo ushambuliaji inabidi urekebishwe.
Urekebishwe sana. Yaani wale wasipofunguliwa bado hata watani zetu watatufunga.
Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kwenye ngao ya jamii na mechi ambazo zitakuja mnaweza mkapoteza mchezo.
Nakwambia hivi, tukiendelea hivi, yani hata ngao ya jamii tutapigwa. Tutapigwa, hamna ushambuliaji. Mashabiki, mabeki wanajituma mpaka wanachoka. Watafanyaje? Yakuba yeye na goli anakosa goli. Wewe unafikiri kuna nini hapa? Ujinga mtupu.
Kwa hiyo ni shida hii ndio imeanzia hapo.
Wanatuumiza sana. Angalia tunakotoka, tunatoka mbali huko. Tunakuja kuangalia timu afu inatuzalilisha hivi.
Umetoka wapi mzee wangu?
Nimetoka Dodoma.
Dodoma kabisa.
Nimetoka Dodoma, nimekuja kuangalia timu, nimepoteza gharama ngapi? Nimepoteza gharama ngapi? Nimeacha shughuli zangu. Leo Yakuba yeye na goli anakosa goli. Mchezaji gani anapiga mpira kaangalia chini? Utafunga goli kweli? Hamna kitu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Yanga leo wanaanza mchezo nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa, wanaupoteza mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Unalipa kuambia?
Mimi sio Yanga, lakini kwa kweli nimeumia sana. Kwa sababu naweza nikasema kwamba Yanga wanafeli wapi? Hapa nyumbani. Haiwezekani kwamba mtu atoke huko Nigeria akaja kufunga nyumbani kwako.
Au shida iko wapi?
Ni fedhea kubwa sana. Unajua kwa sababu gani? Wanapokuwa huko mbali wanasema kwamba Tanzania kuna timu ambazo ni kubwa, Yanga na Simba. Sawa, wakija hapa wakikuta utopolo kama huu hapa, dharau hizo. Hata sisi wana Simba tuzalilika.
Ni kwa dharau kabisa.
Yanga wanatufanya sisi wana Simba tupate dharau. Tunadhalilika sisi wana Simba.
Unategemea upindue meza? Hayo ni maongezi tu. Ni story hizo. Hauwezi kupindua meza kwa mpira kama ule. Hatuna forward.
Kwa hiyo kusema kwenye mechi ambayo mtaanza kucheza ugenini kuna matumaini yote ya
Hakuna matumaini yoyote, hakuna upindua meza, hakuna matumaini ya aina yoyote. Ma forward bado.
maforward bado?
Bado kama wale wasipoachiwa hao wakina Mayele bado.
Au labda kukosekana?
Na anajua kabisa ambaye anategemewa ni Makambo. Makambo ndio maana amemuumiza mapema tu. Hamna shida yoyote, yani hakuna kitu. Shatoka tu.
Kwa kweli mimi hata sielewi. Yaani sasa hivi yani tunavyocheza mimi sielewi. Naona tulivyoishi, tulivyomaliza ndo tunavyoanza. Sielewi chochote. Nimekuja na furaha zote, najua leo tutachukua ushindi, lakini ndo hivyo. Wachezaji wanacheza vizuri, lakini tunashangaa wanashindwa kushinda. Yaani kwa kweli hilo mimi sielewi. Labda viongozi wenyewe watajua huko.
Unahisi shida ni nini? Shida ni nini? Ni sehemu gani mmepoteza mchezo wenu wa kwanza na mtaenda ugenini pia? Kuna matumaini ya kusonga mbele?
Amna, sijui, lakini wakienda kukaa kujadili siwezi kuelewa, lakini kwa hapa mimi sielewi kwa kweli. Naona yani wanacheza vizuri lakini wanashindwa kumaliza. Sasa sijui inakuwa tatizo ni nini.
Okay.
Sielewi yani.
Sawa, kwenye mchezo wenu na Simba ambao unakuja, ni unafikiri ni dalili gani ambayo inakuja kwenye mchezo wenu ambao mtakuja?
Kwa kweli kwa mchezo ujao mimi sielewi kwa sababu
Lakini umekosa furaha kabisa.
sina furaha leo. Leo sina furaha kabisa. Mwenyewe umeona tumekuja kwa bashasha tupate ushindi lakini imeshindikana. Sasa tutafanyaje? Hamna jinsi.
Ulikuwa unategemea nini kwenye mchezo wa leo?
Ambavyo nilikuwa nategemea ushindi kwa sababu mwanzo tumepoteza, tukajua labda viongozi watakaa vizuri na wachezaji wetu watatufurahisha leo, lakini bado mambo ni yale yale. Kwa hiyo kweli nakata tamaa, sielewi nifanyeje.
Una neno gani la kuambia wananchi?
Wasivunjike moyo kwa sababu ndo kwanza timu yenyewe ndo imeanza.
Wanaweza wakarekebisha na mambo yakawa mazuri.
Kwa kiasi fulani imeathiri Yanga kupata matokeo mabaya, kwa sababu tunajua shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo pale mchezaji wa 12 anapokosekana uwanjani, basi matokeo yanakuwa mara nyingi sio mazuri. Hata ukiangalia ligi za huko Ulaya, mashabiki msimu uliopita mashabiki walivyokosekana, timu nyingi zilipata matokeo mabovu. Kwa hiyo kukosekana kwa mashabiki imetuathiri.
Ni kikosi kukosa maandalizi bora kwenye mchuano huu mkubwa au ni nini kimesababisha Yanga kupoteza mchezo?
Yaani kwa maandalizi ya kikosi, kwa sababu wachezaji ambao tunao wamecheza hapo wengi ni wazoefu. Kwa hiyo siwezi kusema tuna maandalizi mabovu. Maandalizi tunayo mazuri, ila kilichofanyika hapo wenzetu wametumia kosa moja ambayo tumelifanya, wamepata goli. Ila kwa sababu wamepata matokeo Tanzania, basi hata na sisi tunaweza kupata matokeo Nigeria. Kwa bado tuna matumaini.
Au labda wanasema watu wengine wanasema bwana Haji Manara amekuja ameanza na nuksi Jangwani, kweli?
Haji Manara sisi tumechukua kwa kazi moja tu. Kazi ya kuwakera.
Sasa atakera nini wakati matokeo leo mmefanya vibaya?
Tusubiri mechi ya pili.
Na mnawaka kabisa kufanya vizuri kwenye mechi ya pili.
Wao wamepataje matokeo uwanjani hapa Tanzania?
Sawa, uwanja nyumbani ni nyumbani tu, kunakuwa na matokeo mazuri mkiwa nyumbani. Mmeshindwa kutumia nafasi ya kuwa nyumbani.
Tunaenda kupindua meza kule. Yaani matokeo ya nyumbani yasitubabaishe kwamba tushatoka, tunakwenda kupindua meza kule. Na hiyo ndio jukumu ambalo tunalo sasa hivi.
Kwa bado mnajiamini kabisa kwamba
100% tunaenda kupindua matokeo kule. Niamini.
Lakini unakubaliana na mimi kwamba Yanga leo hajacheza kwenye kiwango ambacho kinatakiwa?
Yanga kiasi fulani hawajacheza kwenye kiwango ambacho kinatakiwa. Nadhani nikasema labda kwa sababu wachezaji labda hawajazoeana. Ila hiyo haiwezi kuwa sababu. Ila kilichotokea tu ni wenzetu wametumia kosa moja tulilofanya wamepata goli. Unaona hapo tumejitahidi, tumeshambulia, ball position tumeongoza sisi. Kwa hiyo kilichotokea ni makosa tu wametumia wamepata goli. Kikosi tunacho kizuri.
Asante sana. Anasema kikosi anacho kizuri na matokeo wataenda kupindua meza. Shukrani sana.
Shukrani mzee.
Asante sana.
It's not a game. It's a